Aya, wana wa Universal Forex Academy. Sasa leo nataka nikupe nondo nyingine. Yaani ni kama leo nimefululiza sana hiki kipindi, nakupa nyingine, nakupa nyingine, nakupa nyingine, nakupa nyingine. Itabidi niwapumzishe kidogo. Sasa ni Euro AUD. Nataka nikupe kitu ambacho haujawahi kukiona kwenye hii industry. Nataka nikupatie hicho leo. Kuna vitu ambavyo wengi mentors wameanza kuweka kama trap kwenye hizi channels, vitu vingine hivi. Ku tracking new buyers na kufanya vitu vingine. Sasa nataka nikupatie nondo ya namna hiyo ili upate kujua kwamba hivi vitu vikoje. Huyu ni Euro AUD. Euro AUD nataka uangalie kwamba ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea sokoni. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kazi yako nimeshakwambia ni mbili tu hapa. Kuna kazi zako mbili. Ya kwanza ni kushare hii video na kucomment au kulike. Kazi yako ya pili ya msingi ni kuelewa hiki ninachokifundisha ili upate hela sokoni. Sasa nataka nikupatie nyundo nyingine ambayo itaenda kukufanya ukawa bora sana sokoni. Sasa ni nini ambacho nataka nikupatie hapa? Ni hiki hapa. Huyu ni Euro AUD na hii ni weekly time frame. Watu kwa nini wanasema, wanajiuliza kwa nini huyu ameanzia weekly time frame? Nitakwambia hapa, naenda kukwambia soon. Wait hapo, usiondoke hapo. Weka, ongeza tu sauti yako ya simu au kifaa chako unachotumia kusikilizia hii video. Sasa unapokuwa unaangalia hiki kitu, angalia hii market, tunasema kwenye hizi time frame kubwa kunakuwa na point ambayo kuna number of agreement, kunakuwa na agreement between sellers and buyers ambao zinakuwa zimefanyika katika point fulani. Lakini katika time frame hizi tunasema wanakuwa wanafanyia sehemu ambayo wanakuwa wamekuachia shadow. Kwenye zile shadow ndo kunakuwa na number of contracts ambazo tunasema ni debts between buyers and sellers, kwamba wanadaiana kwamba eneo fulani lazima hiyo market iende ikafike ikalipe ile den, debts ni den, alafu then iendelee kwenda mahali ambapo panatakiwa kwenda kulingana na setup iliyopo sokoni. So listen me very carefully. Angalia hii video mpaka mwisho, usiache neno hata moja. Angalia hiki kitu kwamba hii market wakati inatoka huku chini ilikuwa inapanda, lakini inapanda ili ikafike wapi, katika eneo lipi? Tunakuja kuangalia kwamba hapa wametuachia hii shadow hapa hapa. Katika hili eneo tunakuwa tunaangalia kwamba kuna number of contracts between buyers and sellers katika hili eneo, ambayo hii market inapotoka huko inatakiwa ifike katika hili eneo. Lakini remind you, kitu ambacho inatakiwa ukijue ni kwamba hakuna entry ambazo tunazifanya kwenye hizi time frame kubwa, kwa sababu zinakuwa na riski kubwa mno. Kwa hiyo tunaenda kufanya entry kwenye time frame zetu ambazo ni za kisakatonge. Kwa nini nasema za kisakatonge? Kwa nini nazungumzia hivyo? Ni kwa sababu zinakusaidia wewe kutengeneza kitu ambacho nasema ni risk reward ratio. Huwezi ukariski pips 50 kwenye hiyo trade, utakuwa umechanganyikiwa. Una riski kiasi ambacho unaweza kukipoteza. Kwa hii strategy tunasema tuna risk only 10 pips, yani zisizidi pips 10, ambapo sisi sometimes tunaikutaga mpaka risk ina pips ngapi? Unaweza kujikuta ina pips 5, 4, nyingi zinacheza hapo kwenye 3, 4, 5, 6, 7 hapo kwenye pips utazikuta tumeriski pips za namna hiyo tunapoingia kwenye trade fulani. Kwa hiyo you have to be very careful unaponisikiliza hapa. Sasa unatoka wapi unapotoka kwenye hii time frame ya weekly time frame? Kuna kitu ambacho tunasema ni time frame coordination. Nisikilize vizuri hapa, huenda ukapona. Sasa unapotoka kwenye weekly time frame inatakiwa uende wapi? Kwa sababu sio kwenda kwenda tu, lazima uwe na program. Unapotoka kwenye weekly nitakiwa niende kwenye time frame. Hii inakusaidia nini? Kuangalia vitu special ambavyo wanakuwa wamekutengenezea hapo. Kwa mfano nimetoka kwenye weekly time frame, inatakiwa niende kwenye time frame ya H4 ambayo tunasema ni time frame ya 4 hour. Then baada ya kutoka kwenye time frame ya 4 hour naenda kwenye 30 minute. Kwenye 30 minute naanza ku identify entry kama inanifaa, kwenye risk, kama risk yangu ipo calculated well, ipo vizuri, nachukua hapo. Then kama nitaona bado ni kubwa, naenda mpaka kwenye 5 minute, naenda kwenye 5 minute katika hayo mazingira, naenda kwenye 5 minute, naenda kufanya maamuo hapo. Kwa unatakiwa ufanye hivyo. Sasa ni kitu gani ambacho unakuwa unakiangalia kwenye time frame ya weekly? Naenda kuangalia buyers. Hii market inaenda wapi? Naangalia buyers, kuangalia direction ya market. Napofika kwenye time frame ya 4 hour, naenda kuangalia liquidity ambazo zinakuwa zimeachwa Katika lile eneo ambalo nimeidentify kwenye time frame ya weekly kulingana na buyers husika. Napofika kwenye time frame ya 30 minute, nakuwa naangalia entry, naangalia entry hapa, nakuja na deal na entry kwamba niingilie wapi, je, risk yangu inasemaje? Kama sitapata hapa risk ambayo ni nzuri, naenda kwenye time frame ya 30 minute, nakuja kumalizia kwamba naangalia kwa 5 minute, sorry, kuangalia ni nini ambacho kipo hapo ambacho kinaweza kikareduce entry yangu. Kama entry yangu itakuwa na risk, ika reduce risk yangu. Kama nitaona risk ni kubwa zaidi, naachana na hiyo trade. Kama nitaona ipo katika ndani ya uwezo wangu, naichukua. Nadhani mnanielewa vizuri hapo. Kwa sasa you have to be very careful unaponisikiliza katika hii video. Ndio maana nimesema usiache neno hata moja, kwa sababu itakusaidia sana. Ishare iwafikie walio wengi. Lakini ukitaka kuungana na mimi katika akademi yangu ambayo tunasema ni Universal Forex Academy, wasiliana na mimi kupitia hiyo namba ambayo ni 0766667797. Hutajutia kujiunga huko. Ni nadhani ukombozi wako utakuwa umefika katika hii biashara ya FX. Kwa hiyo nikitoka hapa naenda kwenye time frame ya 4 hour ili nisihangaike. Let me cut this, na ikati hapa, na ikati hii video yangu hapa, na ikati hapa, na kati hapo ili nisihangaike kurudi kwa muda mrefu. Napofika kwenye time frame ya 4 hour narudi hapo. Kwa kwenye time frame ya 4 hour nakuja kuona kwamba nina vitu kadhaa wa kadha. Nakuja kuangalia hapa kwanza, kitu cha kwanza hii risk yangu iko hapa, then nakuja kuangalia kwamba hii market hapa wamenitengenezea shift katika haya mazingira, lakini ndani ya shift nakuja kuangalia kwamba kuna flip ambayo ninayo hapa ndani. Utaona vitu vingi hapa. Kuna kitu ambacho kipo ndani hapa tunasema ni overthrow, ipo hapo ndani, lakini kuna kitu kingine ambacho kipo hapa ndani tunasema ni flip. Hivyo vitu vipoje, vina sifa gani, vinatumikaje? Naomba uendelee kunifuatilia hapa hapa na hapa, lakini ni vizuri sana ukajiunga kwenye darasa langu. Sasa ukija kuangalia hapa sasa katika haya mazingira, kama nitafanya entry yangu hapa alafu nikaja nikaweka risk yangu huku, itakuwa ni kubwa sana, ni pips nyingi sana kiasi kwamba siwezi kuzihandle, nazipunguza kwamba risk yangu itakuwa ni kubwa sana. Pips karibia 100 ambazo naweza nikazitrade sana, ni pips 98 ambazo naweza kuzitrade kabisa, kwamba hii trade unaweza ukatoa hapa, kama nikuja huku unaweza ukatrade kabisa, ni pips nyingi sana. Kwa hiyo tunakuja kwenye coordinate time frame ya 4 hour ambayo tunasema ni nini? Ni 30 minute. Tunakuja hapo, tunakuja tunaangalia ni nini ambacho kipo katika hilo eneo ambalo tumeligajo, ambalo tumekuja kuliangalia. Unakuja kuangalia kwamba hii market imekutengenezea vitu vingi ndani yake. Unakuja kuangalia kwamba hii market is break hapa katika haya mazingira, lakini huku juu kuna kitu ambacho hawajakichukua, kuna flip. Alafu ndani ya flip up, ndani ya flip unakuja kuangalia kuna fair gap value ambayo tunasema fair gap value inakuwa inside void, tunasema katika void area, ambapo hapa unakuja kuangalia kwamba katika hili eneo unakuja kuangalia kwamba hii imetengeneza void area. Naomba tukuze hapo, naomba tukuze ili kila mmoja aone kitu gani ambacho tunasemaga void au tunasema fair gap value, au mtu anaongea tu. Sometimes tunasema hii candlestick, kuna candlestick moja, mbili, tatu. Ukija kuangalia ya juu hiyo imetengeneza kitu cha namna hiyo, imetengeneza kitu cha namna hii kwamba hii ilifika hapa, sawa sawa, imefika hapa, na hii ya hapa chini ilifika hapa ndani ya hii candlestick, na hii ya juu ilifika hapa katika hili eneo hapa. Kwa hiyo tunasema ni fair gap value ambayo ipo inside ya void area, ambayo ipo ndani ya imbalance area. Naomba unielewe vizuri hapo. Kwa hapo na vitu viwili vya kuvifanyia maamuzi, whether niingilie kwenye hii flip ambayo unaiona hapa juu au niingie kwenye fair gap value kulingana na risk ambayo utakuwa umeichukua. Sasa mimi nafanya maamuzi kuangalia risk ambayo ni ndogo, kwa sababu kama hii market itakuja hapa juu itakuja kuishia hapa. Kwa risk yangu naichukua kwenye ile candlestick ambayo imetengeneza nini fair gap value, naweza nikaiweka katika hili eneo. Then kumbuka tumekuta ipo hapa, iko katika hili eneo fair gap value. Middle, katikati ya fair gap value ni hapa, katikati ya fair gap value 50 point iko hapa, ambapo hapa tunasema ni 0 50 then 100. Katika hili eneo mimi ndo naweka entry yangu hapa, then hii naachana nayo, then hii naitumia kama risk. Sasa risk sometimes tunaweka kwenye candlestick ambayo ime break, ambayo imetengeneza fair gap value, au ile ya juu yake ambayo ni hii ambayo imetengeneza hapo. Kwa hapo tungekuwa katika eneo ambalo ni sahihi kuweka nini, kuweka entry yetu.
Kwa hiyo entry yetu ingekuwa katika hilo eneo, katika hilo eneo entry yangu inakuwa imetengenezwa vizuri. Kwa hiyo risk yangu, then entry inakuwa hapo. Let us go tuangalie, je, ilituchukua hiyo entry au ilituacha? Kama ilituacha tulikwama wapi? Na kama imetuchukua, manake sababu zetu ni very oriented, ziko vizuri, tuko vizuri na tuko vizuri kweli kweli. Then now tuje hapa. Kwa hiyo ili tusichelewe once again, wacha tufanye hiki kitu, tufanye hiki kitu. Kwa sasa ukija kuiangalia hii market ili tuielewe vizuri hapa, ndio tufanye hiki kitu. Yaani usiwe na shaka, upo katika sehemu ambayo ni sahihi. Njoo sasa kwenye time frame either ya 1 hour au 4 hour au 2 hour, whatever you go, popote utakapoenda, ili itakurahisishia kuona zaidi ni nini ambacho kinafanyika, kwa sababu tulikuwa katika hili eneo. Kumbuka ni Euro AUD, huyu ni current price kabisa ambayo tunacheza nayo. Kwa sisi entry yetu tungeiweka katika hili eneo, katika hili eneo ni short entry katika hili eneo. Tuna mseri huyu, tunakuja naye hapa. Je, mtu anajiuliza je, TP yangu itakuwa wapi? Tuna TP nyingi katika hili eneo. Tuna TP ambayo unaweza ukaitumia kama hii kama TP1, then unakuja kuitumia hii kama TP2, then unaichukua hii hapa chini kama TP3 katika haya mazingira. So unaweza ukagraduate katika haya mazingira, unatengeneza entry tatu, ya kwanza unaiacha hapa, ya pili unaiacha hapa, ya tatu unaiacha hapa, kulingana na trade itakavyokuwa inatembea, kulingana na hivyo vitu. Kwa hiyo sasa tunaangalia, sio tunaweka tu, kuna sifa za kuangalia humu kuna nini na hapa kuna nini. Usiwekeweke tu hizo TP kwamba tunaweka tu, kuna vigezo ambavyo huwa tunaviangalia kama tunavyotumia kuweka entry, tunatumia hivyo hivyo kwenye kuweka hizo TP, kwamba unatumia kigezo fulani kuweka TP yako. Kwa sisi katika mazingira haya tungetumia hiyo kama nini, kama entry yetu, kama entry yetu. Sasa tuangalie hii trade kama itafika hapo kwenye, huyu ni Euro AUD, kumbuka nimesema tuangalie kama atafika katika hayo mazingira au alituyeyusha. Hata si kwamba hiyo trade yetu inaenda katika yale mazingira. Je, ilifika? Na kama ilifika ilituchukua? Na kama ilituchukua, je, SL yetu ilibaki? Then angalia, look here, unakuja kuangalia trade yetu exactly ilifika katika eneo lile lile ambalo tuliweka katika haya mazingira, ilifika vizuri sana. Then haikutikisa hata SL, yani hata SL haijatikisika. Kwa katika mazingira haya sasa tuko vizuri. Then tupo kwenye current price hapo, upo umefika kwenye eneo la kujidai kabisa kwamba hii trade yako na sasa hivi ina run, inakuja hapo, manake ni running trade ambayo tupo nayo hapa. Kwa wanyama tumeichukulia hapa, wale watu ambao tunaijua FX tumechukulia hapa, hii entry yetu iko hapa. Kwa hii trade hata kama itafanya wings za namna gani huku, itafanya serikali zijuavyo huku, tupo katika eneo ambalo ni very safe. Na hapa kuna watu, kwa sababu imeshatupatia hii swing kwamba imeenda imerudi hapa, kuna watu ambao wameweka break even hapa juu ambao ni usalama zaidi kwenye hii trade. Kwa na imani umeenjoy. Kama unataka kuungana nami katika akademi yangu, na imani utakuwa umekombolewa katika hii FX. Katika ulimwengu watu wengi wanaumia, unaumia sana, unapata shida ya kupata walimu, au unapata mwalimu ambaye sio sahihi, anakuwa haelewi ni nini anakifanya. Join me. Bei zangu ni zile zile, $150 online, $250 live training ana kwa ana. Napatikana Mbeya, au unaweza ukatengeneza tunasema contract sasa between me and you, kwamba unaweza ukafika nilipo ambao niko Mbeya sasa, au ukawasiliana na mimi online kwa 0766667797. Utakuwa umenifikia sana. Share iwafikie wengi, then haya ninayokufundisha yaweke kichwani, uyaelewe vizuri, na imani yatakufaa maishani na yatakufanya uwe vizuri sana katika hii trading. Basi nikutakie siku njema, niseme asante sana kwa kunisikiliza, nikutakie trading iliyo njema. Basi asante.